Anita, ni kweli zile ahadi zote leo sikuoni tena. Wapi umeenda Anita? Mimi nakupenda. Anita, natumaini kuna siku nitakuona. Anita! Anita,
Abe kipenzi changu.
hivi unajua kwako nimetoa mpaka ile mapenzi yangu ya akiba.
Kweli kipenzi.
Yeah, nakupenda sana.
Ah, nakupenda pia kipenzi changu, nakupenda sana.
Huwa najiona mwanaume mwenye bahati sana tofauti na wao wengine. Toka nimeanza mahusiano na wewe. Niahidi kama utaniacha.
Siwezi kukuacha kweli, wewe ndo babangu, wewe ndo mamangu, nakuhitaji sana na nakutegemea sana katika ulimwengu.
Kweli.
Kweli nashukuru sana, umenipangia chumba, naishi maisha mazuri kwa sababu yako kipenzi changu.
Usije ukaniacha. Nitakufanyia vingine vingi.
Kweli kipenzi, nakupenda sana, nashukuru.
Yeah. Nakupenda.
Asante, asante sana.
Ah, hamna shida, sijali.
Sawa kipenzi changu.
Na leo naanza kuku surprise.
Kweli?
Yeah.
Sawa baby. Nashukuru.
Ah, sijali. Anita, isiyokutana ni milima pekee, lakini binadamu tunakutana.
You're special.
Karibu. Mkwezi.
Anita?
Unatafuta nini?
Anita, unaishi hapa? Unaishi hapa?
Unatafuta nini? Unatafuta nini?
Subiri Anita. Mimi ni mpangaji wako mpya. Wewe unaishi hapa?
Naishi hapa ndio. Unatafuta nini?
Mimi hapa ni mgeni.
Unatafuta nini?
Mimi mpangaji mpya kwa chumba hicho hapo.
Uondoke tafadhali, mume wangu akikuta itakuwa shida. Nakuomba, nakuomba. Naomba uondoke Mkwezi, naomba uondoke.
Mke wangu, vipi? Mbona malumbano sana? Vipi ndugu yangu?
Kaka, hapana brother. Sasa
Shida nini mbona unaongea na mke wangu? Shida nini?
mimi naitwa Joseph, ni mgeni, nimekuja leo chumba cha jirani hapa.
Ah, kwa kuja chumba cha jirani ndo naongea na wake za watu.
Sio dhumuni langu. Kwa katika kufanya usafi nikaona nije kwa jirani kwa azima fagio.
Ndio. Ah.
Ndio.
Kwa hiyo nataka fagio tu.
Na fagio na kiberiti.
Ah, sasa mke wangu kabidhi fagio.
Sawa mume wangu.
Usimzoe mke wangu wewe. Mke wangu nimepata kwa shida wewe mke wangu wewe.
Hapana.
Usimzoe. Mimi mtata hapa. Ah, mke wangu leta fagio mkabidhi.
Sawa mume wangu.
Asante shemeji.
Ah, twende baba. Usimzoe.
Ina maana Anita anakaa hapa. Nimemtafuta kwa muda mrefu. Na kweli milima pekee kweli haikutani, nimeamini. Anita anakaa chumba ambacho nimepanga jirani yangu, kumbe Anita. Siwezi kunyamaza. Lazima nitatenga muda kwa ajili ya Anita. Hata bado nampenda. Na tena ameolewa. Hakika Anita, mimi na wewe tumeandikiwa kwa Mungu. Nitakutafuta tena Anita.
We kaka, hii ndo kwanza mgeni umekuja tu jana. Leo tu ushaanza kukaa barazani kutufuatilia maisha ya watu. Umbea tu.
Sikiliza, wa ndugu yangu, nimeshakwambia usianze kufuatilia fuatilia maisha. Pale nimekuona juzi nini? Mimi sitaki. Nikisikia kelele kelele humu ndani tutajuana.
Kazi umbea tu.
Nimeshakupangilia.
Hamna shida.
Kelele ndani tunazinguana.
Hapana, hamna shida.
Au unataka kama unataka kwama sema. Ila hapa ukitaka fujo fujo mambo nini? Hapa hata mwenye nyumba anaelewa mambo yote. Kimya, mimi nataka utulie. Huo mdomo wako, huo mdomo.
Hamna shida.
Huo mdomo.
Hamna shida, sisi sema chochote.
Haya.
Ya Mungu, hii nyumba balaa. Kumbe mpaka mume wa Anita naye anachiti. Anatembea na mke Alado. Yaani mpaka anasubutu kutembea na mke wa jirani yake. Ah, hii nyumba hapana. Sijai kuona wanaoga mpaka wote. Unafikia huko? Hapana. Sijui kama nitaishi hii nyumba. Malaya mkubwa umejaa.
Chabo, kuchabo, kuchabo, niwapo na we. Na kuchabo, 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 taka kuwa na we. Na kuchabo, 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 niwapo na we. Na kuchabo, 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 taka kuwa na we. Nahisi unafurahi wapo nami, faraja moyoni baby. Napenda ukifurahi wapo nami, najua unataka nini mpenzi we.
Oya, vipi jomba?
Hamna shida kaka.
Oh, sikia mwanangu. Sio watoto wa kiume mwanangu, umesikia?
Hamna shida kaka.
Vunga kaka. Kicho kichokiona hapa kaa kimya. Sawa.
Usijali kaka, usijali kaka. Usiwaze kaka.
Sisi wanaume mwanangu, sio hata wenyewe si eh?
Sawa, sawa, sawa kaka.
Si ndio? Poa.
Anita. Yaani niko hapa lakini bado anatembea na mume wa mtu. Ina maana kweli mapenzi yameisha kabisa. Anita ananichukia au? Tunda langu limekuwa tunda la kila mmoja. Ni huu mtaa? Hapana. Acha nilale tu.
Faze.
Ehe, nakusikiliza kijana.
Mimi na changamoto moja pale nyumbani.
Changamoto gani?
Yule mpangaji wako mpya yule.
Mhm.
Yule mpangaji wako mpya.
Eh.
Yaani naona kama anatembea na mke wangu. Hii kitu nimekifuatilia kwa muda mrefu.
Ehe.
Sasa naona kama ananiharibia ndoa sasa. Kwa hiyo mimi nachokushauri kama mwenye nyumba yangu, fanya kitu pale yule mtu aondoke.
Sikiliza kwanza kijana. Huwezi ukakurupuka tu. Umeshamchunguza kwanza?
Mimi nachokwambia nimemchunguza, yani nimeangalia mienendo yake yote nimeshuhudia. Najua kabisa huyu mtu anatembea na mke wangu.
Ah, sikia, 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 sikia mwanangu Jimmy. Jimmy, Faza.
Naam.
Kwanza ida joto sie. Sikia huyu mwanangu mimi nilimwambia. Jitahidi, jitahidi japo kumwamini hata mke wako hata kidogo. Leo ukimwambia eti faza mwenye nyumba eti akamfukuza jamaa. Yule MPANGAJI MPYA afu huyu pale hajakuweka akujenga ile nyumba kwa sababu kufukuza watu.
Naam kijana.
Apate wateja.
Naam.
Sawa Faza.
Sasa wewe umemchukuza mke wako kama ana viashiria fulani. Mimi kivyangu mimi mke wangu mimi namwamini.
Naam, na hivyo ndio inavyotakiwa kijana.
Mimi namwamini haswa.
Sikiliza, sikiliza Faza. Mimi mke wangu namtambua, namjua mwenyewe mke wangu.
Ha?
Mwanzoni ninavyoishi naye toka amefika yule jamaa, mabadiliko naona ni mabadiliko ni mengi sana na yashuhudia.
Poa kwanza kijana. Natakiwa umchunguze kwanza. Siwezi nikakurupuka, mimi natafuta hela ujue.
Faza, nimemchunguza yule mtu, nimemchunguza. Yaani umeona nikikuonyesha kuna muda mwingine mpaka naona kabisa mke wangu yuko busy anawasiliana na mtu. Najua kabisa ni yeye, natoka amefika yeye. Mawasiliano yote nayashuhudia, yani kwamba yani ile unakuta ametoka ameenda chooni, amerudi. Mke wangu bana amesita sita. Yaani kipengele kipengele kile kinaniumiza.
Sikiliza kwanza kijana. Hapo inatakiwa umchunguze ili ubaini. Ili kama ni kweli tengeneza mtego mkamate.
Si ndio?
Sheria ziko wazi hapo.
Kwa hiyo tukimkamata moja kwa moja anafukuzwa.
Lakini nitaangalia na yenyewe.
Sikia, sikia Faza.
Yule Faza mimi leo naenda kumuondoa yule.
Hapa sikia Jimmy, sikia. Hapa mnaja kujadiliana. Faza ishaongea kwamba tumfanyie utafiti. Mimi mwenyewe nimeafiki. Sasa nikasema sawa, labda mke wangu namwamini kii. Unajua wanawake bwana tena hawa. Mwenyewe simwamini kiivu. Sasa cha kufanya hapa sisi tukamchunguze. Hapa tunaenda kuongea mambo mengine.
Sio mbaya.
Sikia kuna game ya Man U saa 4.
Naam.
Sio mbaya.
Tukienda kukaa hapa wengine tutakosa chama lile.
Muda wa kuondoka huo.
Faza, ngoja tukuache.
Ah.
Ila mimi nakutaarifu tena, nakupa
Haya, sawa.
Wewe twende bwana, kuwa na amani.
taarifa.
Mbona mambo madogo kama hayo?
Usiwe na wasiwasi kijana, nitalifanyia kazi.
Faza, nitaua kule, nitaua mtu kule, unanijua, unanijua.
Nitalifanyia kazi kijana wangu, nitalifanyia kazi.
Koja yako sijawahi kubabaisha.
Nitalifanyia kazi kijana.
Wewe nao na
Haya, twende ndugu yangu.
Yeah.
wasiwasi na jamaa wako.
Atajua, utajua. Haya.
Kijana bwana. Yaani ndoa zao niingilie mimi ili maokoto yangu yawe hatiani. Sifukuzi mtu bwana. Wachunguze wenyewe watajua wenyewe.
Odi shemu. Shemu odi.
Karibu.
Asante. Samahani, naomba nisaidie kopo.
Kopo?
Nishakwambia.
Eh.
Mambo gani haya? Mambo gani? Nishakwambia huyu jamaa anazingua. Wewe ndugu yangu wewe. Mangapi mwangu unazingua sana. Yaani toka mwanzo sana kufuatilia kwenye nyumba unazingua, shida nini?
Vipi Nazungumzia nini kaka?
Niko naomba tu kopo.
Mbona hakuna ninachofanya?
Nisha Sema huyu jamaa anazingua, huyu anazingua.
Ah, hebu subiri, hebu subiri.
Kaka, kwani kuna shida gani?
Njoo.
Huyu anaondoka huyu.
Oh, vipi?
Mimi nishakwambia huyu aondoke. Yaani hapa tuharibia hii nyumba, anaharibu jamaa. Wewe unaondoka, leo unaondoka.
Jomba vipi? Mbona nilikuamini vipi leo?
Leo nakwambia mchanga wa Mungu leo unaondoka hapa.
Wewe unafanya nini huko?
Yaani hapa hapakufai ndugu yangu.
Nilikuwa naomba kopo.
Kopo hauna kwako? Oya jomba vipi? Mbona kama fezea mwanangu?
Hamna shida.
Mke wangu unafanya nini chumbani kwako? Wewe unafanya nini humu?
Nilikuwa nimeenda kuomba kopo.
Una
Unajua ndugu yangu, huyu jamaa, yaani huyu ndani huwa ni msumbufu. Yaani anafuatilia mambo ya watu. Yaani kila unachofanya afuatilia. Nimemwona na mke wangu mara zungumza zungumza. Kwa hiyo haya mambo ni ashazoea haya mambo. Huyu mtu hapa aondoke, ashazoea haya mambo. Mambo gani ndugu yangu?
Hapana, huyo alikuwa ameenda kuja kuomba kopo mimi.
Mwambie mume wako.
hauna kopo, hauna kopo ndani mwako, hauna kopo.
Sijaliona huku nje.
Oa.
Tatizo ni huyu ni tatizo, hamna popote, hamna kumlaumu. Huyu hili ni tatizo, hili tatizo hili.
Sasa mwanangu, leo sasa ndo naamini maneno yako. Wewe hufai kaa kwenye nyumba hii.
Ndio.
Huyu ni mke wangu anafanya nini ndani mwako?
Kuna nini? Kuna nini?
Mke wangu tulia, wewe nyamaza kabisa.
Sikia. Sikia shemu nakwambia.
Kuna nini? Mbona makelele?
Hayakuhusu, nyamaza mke wangu, nyamaza mke wangu. Hayakuhusu hapa. Ndugu yangu.
Shemu.
Shida nini?
Subiri majirani zangu. Naombeni katika nizungumzie. Nimekaa kimya kwa muda wote hapa. Shemeji alikuja hapa akiwa lazima kopo tu ili aende akaoge.
Kopo.
Lakini subiri Lado, nataka kuongea kitu. Nilipokuja hapa najua kila mtu leo na mdunda, maana kila mtu na la kwake. Mnachofanya sio sahihi. Mnaikosea heshima ndoa, mapenzi yako hivyo. Lado, unakumbuka nilikuona ukiingia na mke wa Jim? Subiri Jim. Umejisaulisha. Lado, ukaongea maneno ya kiutu uzima ukanyamazisha. Hiyo haitoshi. Vipi wewe Jim? Si ulioga bafu moja na mke wa Lado?
Mke wangu.
Lakini yote nikanyamaza. Kati ya moyo konde mwanaume. Lakini swala hili Jim, nimekaa nalo kifuani. Bado haitoshi. Jim, Anita ni kipenzi changu toka zamani. Anita ni mke wangu wa ndoa. Tulikubaliana mengi. Anita hana baba na mama. Nilikuwa kama nguzo kwake. Lakini wewe ukaja kumchukua tu. Sikujua wapi alikwenda. Lakini niliamini tu kuna siku tutakutana milima ndio ikutane. Ile niuma sana, sio hiyo tu haitoshi. Kumuona kipenzi changu mimi Anita niliyomlea kama mtoto wangu. Ameolewa na Jim, lakini bado haitoshi. Akaendelea kuzini na Lado. Mimi nitaondoka kwenye nyumba. Naonekana kama nawakosea sana mimi. Anita, sema alikosa nini kwangu? Nilifanya kila kitu. Nikasema kama baba kutetea, lakini mwisho wa siku kanisaliti majirani zangu. Mimi sikupaswa kuishi kwenye nyumba hii. Pengine nimeleta mkosi na balaa. Lakini chungeni sana neno ndoa. Mnalivunjia heshima. Hata kwenye dini kumeandikwa neno ndoa. Tunzeni ndoa, mbona mnashindwa kuheshimu ndoa zenu? Mwisho wa siku tulaumu sisi. Nimekosa nini mimi? Baba Jim, umekuwa ukinianya kila siku na kunitishia. Mimi nawaahidi nitaondoka huu mtaa. Nitaondoka huu mtaa, lakini nichungie ndoa zenu. Mimi naenda. Anita, nilikupenda sana. Lakini imeniuma sana kutembea na mke hamna mtu. Na wakati umeolewa. Lado, Jim, shemeji, mimi nawaacha.
Naam.
Naondoka. Nikaishi chumba kingine, naona hapa nimeleta matatizo kwenye chumba chenu. Anita, kwa heri, nilikupenda sana. Hamji kuniona kwenye nyumba yenu.